Zangu leo tena Dr. Kassim niko ofisini kwangu. Dawa ambayo kwamba nimekuleteeni leo ndugu zanguni, baada ya kupokea simu nyingi, watu wanahangaika na kulalamika, "Dokta, tunapata wapi dawa nzuri ya nguvu za kiume?" Ndugu zanguni, dawa ya nguvu za kiume, dawa si kwamba hakuna, dawa zipo. Hii dawa tunaiona hapa Yekeyeke ni dawa nzuri sana kwa kuwasaidia wale ambao wana shida na maswala ya upungufu wa nguvu za kiume. Lakini nguvu za kiume ndugu yangu, kuna watu wamepungukiwa nguvu za kiume kwa sababu wanaumwa kisukari. Kuna watu wamepungukiwa nguvu za kiume kwa sababu wana vidonda vya tumbo. Kuna watu wamepungua nguvu za kiume kwa sababu wana presha ya kupanda. Haya ni matatizo ambayo yanakupelekea wewe kuweza kupungukiwa nguvu za kiume. Lakini kuna watu hawana nguvu za kiume, wamerogwa. Kuna watu hawana nguvu za kiume, wametegwa matego, wamefungwa, wana vifungo. Sasa kama una vifungo, dawa hii hapa ya Shifaa. Hii ni dawa ya Shifaa, ni dawa ya ponyo ya kuweza kufungua vifungo na kuweza kuondosha hivyo vifungo ambavyo vinavyokufanya wewe uweze kukosa nguvu za kiume. Lakini kuna wale ambao kwamba hawana vifungo, hawana presha, hawana madonda ya tumbo, hawana chochote, ni nguvu tu zimeshuka kutokana na mchanganyiko wa vyakula na nini, nguvu zimepotea. Tutakupa dawa nzuri sana kwa ajili ya kusafisha tumbo lako. Dawa hii hapa kwa ajili ya kusafisha tumbo lako. Tutakupimia hii dawa kwenye package, tutakuletea kwa sababu ya kusafisha tumbo lako. Na kuna yule ambaye korodani zake zinakuwa na maumivu, hasa kipindi cha baridi, kipindi cha mvua. Watu wa Dar es Salaam, watu wa Mwanza, watu wa kanda ya Ziwa, mvua, kipindi hiki cha ubaridi, korodani zinavimba, nguvu za kiume zinapotea, uume unasinyaa, unarudi ndani. Sasa hapa tutakuja kusaidia dawa ambayo kipindi cha baridi ukinywa hiyo dawa unakuwa vizuri, unakuwa nganga, utaendelea kufanya kazi zako vizuri bila kuwa na matatizo yoyote. Hata wewe uliyeathirika kwa kujichua muda mrefu, wasiliana nami Dr. Kassim tukupatie dawa. Dawa tunazo za kuimarisha mishipa yako, misuli yako iweze kukaa vizuri, uweze kushiriki tendo la ndoa bila kuwa na tatizo lolote. Asanteni sana.